Mimi nilishasema msimamo wangu ni kwamba sitakimbia, na narudia tena, sitakimbia nchini, ila nitajiepusha. Sitakubali nikamatwe kichwa kichwa kabla ya kulitimiliza neno. Tutaandamana, watake wasitake, inyeshe isinyeshe, kwa sababu sisi sio mbwa wao tena. Tulishawaambia kwa utaratibu, tulishawaonyesha maeneo yenye upungufu kwenye mkataba, wakasaini mkataba kwa kiburi, tena wakitutukana na kutukebei Ikulu, wakitudanganya hicho wakati hawajafanya chochote. Sisi tuna akili na tunajua sheria, sisi sio wajinga. Ndio maana tunawapa hoja, hawajibu, wao wanakimbilia kwenye bunduki. Mimi nachotaka kuwaambia Watanzania na Wanambeya, hichi kinachonipata, namna pekee ya kujibu ni hiyo tarehe 1 kuja. Hawana mahabusu ya kuweka Watanzania milioni 60. Tusikae kimya. Tunapokaa kimya tunawapa hawa watu wavimbe vichwa. Sheria yetu inatamka wazi, rasilimali za nchi zinamilikiwa na umma, na umma, mali ya umma inasimamiwa kwa serikali kwa niaba ya umma. Hatutaki mali zetu za umma, mali asili zichukuliwe na wageni wanaodanganya wananchi kwamba wawekezaji wataleta fursa. Nikupe mfano, wawekezaji wameua viwanda vyote walivyopewa, kwa sababu wawekezaji wanachotaka wao ni profit, sio service, ni profit, not security. Ndio maana utakuta viwanda vyote vimekufa, kila walichopewa Tanzania ikafa, Net Group ikapewa TANESCO ikafa, TRC ilipewa wawekezaji ikafa, lakini kuna mtu atakuletea miujiza pale bandarini, wakati mtu huyo huyo ni mshindani wetu. Sisi tunajenga hoja za kisheria na kisera ambazo ziko wazi. Unakwepa nini? Shangazi, kwa mfano hapa Tanzania tuna benki kama CRDB, tuna NBC, NMB, tuna benki, tuna mashirika kwa mfano NHSF, NHIF. Haya ni mashirika ambayo ile bandari ukiigawanya, TPA igawanye kwenye tanzu 3 4, yao wahusike makontena, packaging, hao wahusike labda na wafeji, hao wahusike na nini, alafu yape mashirika ya kizawa, serikali ishike asilimia fulani, lakini asilimia inayobaki imilikiwe na hawa, kwa sababu hawa wana uchungu na hela inabaki ndani ya mzunguko wa nchi, na constructively hizi benki zinamilikiwa na Watanzania kwa hisa, mashirika kama ya bima na nini. Kwa hiyo huku ndiko tuweke kwenye bandari, wanang'ang'aniza mtu kwa sababu si kweli kwamba kuna mtu anayetoka Dubai, ni kwa sababu huyo tunaambia DP World ni wapiga madili wa humu ndani. Umeona taarifa za CAG. Ndio maana nimewaambia Watanzania msibabaishwe na kilio cha unafiki cha mamba, machozi ya mamba yanayotoka bungeni. Wale sio kweli, hawamaanishi chochote, wanawakilimu, wanatupa mafuta kwa mgongo wa chupa, hawana chochote katika taifa hili. Ukiondoa Luhaga Mpina na wabunge wachache kama Mbehe, labda na nani ambao walisimama na wananchi, lakini baadaye kwa mfano wengine ukimuondoa Mpina ndio amebaki akijitanabaisha na wananchi mpaka leo. Kwa hiyo ukweli jinsi ilivyo ni kwamba tuna shida kubwa katika uwekezaji wetu. Haujali rasilimali, haujali maslahi ya nchi, ni makundi ya watu wachache tunaofikiri ni matajiri, ni wawekezaji, ni magenius, lakini hawana. Ndio maana hawataki mali hizi zimilikiwe kwa uwazi, hawataki. Leo hii sheria inakwambia wanawaambia wananchi eti tulizingatia sheria, tulizingatia maoni. Watanzania, ili maoni yafanyiwe kazi, unaenda kwenye sheria inayoitwa Natural Resources, inahusiana na masuala ya unconscionable terms, review of unconscionable contract of unconscionable terms. Na ukisoma kuanzia kifungu cha 4, usome kifungu cha 5, usome kifungu cha 9, na uende vile ukasome kanuni za mwaka 2020 zinazoongoza ujadilifu na namna ya kutatua migogoro ya namna hii. Ukiangalia utaratibu uliowekwa wa namna ya kutatua migogoro ya namna hii ni utaratibu wa wazi. Ilitakiwa waziri aandae, iende kwenye kabineti, kabineti ikipitisha kwanza waziri mwenye dhamana apeleke kwa katibu mkuu, katibu mkuu wake akae na wadau. Wadau manake ni sisi wananchi, wataalamu, wanasheria, nani, waivishe na kuchakata maoni. Wakichakata yale maoni yanarudishwa kwa waziri, waziri anaandika cabinet paper, inaenda interministerial technical committee. Ikitoka hapo inaingia kwenye baraza la mawaziri. Ikitoka kwenye baraza la mawaziri, rais anaiandikia paper ili kuiruhusu Kwamba hii sasa tumeshafanyia kazi all the unconscionable terms, zinarudishwa bungeni kwa verification. Anayetakiwa kusema mkataba umeshazingatia matakwa au worries za wananchi sio rais wala sio waziri, ni bunge kupitia mchakato wa kibunge. Ndivyo sheria inavyotaka. Watu wanajifungia Ikulu, wanakula michele na kusimangana, hapo wanawadanganya wananchi kwamba it has been complied of. Walikaa lini? Wadau walikutwa lini? Hao wadau waliokaa ni akina nani na walikalia wapi? Interministerial Technical Committee, hiyo document ilienda lini? Kwenye cabinet paper, ni cabinet paper namba ngapi ya lini? Ilifika lini bungeni? Ilijadiliwa lini? Sheria inasema hata kama mmepitisha sasa mkataba, inatakiwa siku 6 baada ya bunge kuanza kukaa au bunge kuanza kukutana, mikataba hiyo yote ifike bungeni. Chote hicho hakijafanyika wala hakuna lililofanyika. Leo watu bungeni wanajibia eti wanalia, sio anasema anyongwe. Ndivyo tukasema hakuna mtu wa kunyongwa mwingine. Wote hao they are just eating the tips of an iceberg, lakini wanaokula barafu Simba wote wako huko ndani bungeni, wako kimya. Ndio maana kwenye miradi muhimu kama ya Iga wote hawataki kupiga kelele za kweli, lakini kwa sababu wanapiga kelele za kisanii kuwachezea wananchi, to joke us and to make us feel like someone is doing something while not. Ndio maana unasikia hizi kelele za mnyongwe, anyongwe, si tuweke sheria za kunyongwa. Uweke sheria za kunyongwa, hao walipopitisha ile yao ya kizembe tuliwanyonga. Kunyonga, wanafikiri kunyonga ndio kunanua tatizo. Tatizo sio kunyonga, tatizo ni kufuata sheria. Waache maigizo. Hawataki kutii sheria, hawataki kutii hisia za wananchi. Ndio maana sisi tunaozungumza wanatufuata watuue, wanatufuata kutuvunja miguu. Lakini nataka kusema hata ukiniua mimi haitaifanya Iga iwe halali. Kwa hiyo Watanzania tuache ulegevu, tuache mambo, tuache kuwa ma warriors wa mitandaoni, tuache kuzungumza sana. Mimi nitajia mpaka sasa watu wameshaanza kuingia Mbeya. Lazima tuwaambie, lazima tuandamane. Hakuna kutii sheria haramu. Hatujafanya kosa lolote. Kama ni risasi tupigwe pale pale. Tusipoandamana sisi wataandamana wao kwa niaba yetu, ila tarehe 9 kutakuwa na maandamano. Mimi niwaeleze na niwaitishe wote kwamba tunachozungumza tumeshakata rufaa kwa waziri. Akikalia hiyo barua akalia at his own peril, lakini ajue maandamano ndio yameanza na hatutarudi nyuma. Namna pekee ya kutuzuia sisi tusiandamane ni serikali isitishe mkataba huu. Tuogope mamlaka yoyote inayokiuka katiba. Sisi tunachoiogopa ni katiba, tunaiogopa ni sheria ya nchi. Wanashindwa kuwajibika kulinda rasilimali za umma, lakini wanataka sisi tuwanyenyekee kwa sababu tu wao wana risasi na bunduki. Wanaweza wakawa na risasi na bunduki, lakini haziwezi kushinda uzalendo na mapenzi yetu kwa taifa hili. Wakati wa kuendelea kuibiwa umekwisha sasa, na wakati wa kufikiri kwamba Tanganyika haina mwenyewe imepita. Sasa ni wakati watu wajue Tanganyika ina wenyewe na tumechoka. Waache kunifuatafuata, waache kunifuatafuata, waachane na familia yangu. Wao wana familia zao. Je, tukienda kuharass familia zao wao watafurahi? If they are really men, follow your fellow man. This is men talk. Nenda jikoni kufanya nini? Haya ni mambo ya men talk. Come to me. Leave alone my family. Wewe unakuwa unahangaika, mnazunguka, mnahangaika, mnazunguka. Kwani mimi mwizi? Mimi natoroka? Mimi si mnanifahamu? Mimi si nimeleta barua ya maombi? Mimi si mna namba zangu za simu? Mbona siku zote mnanipigia? Mimi nipigie. Mimi mpange mnichukue usiku kimya. Sikuzuia watu wasijue. Tuondoke naye kimya, apotee kimya. Unipoteze kimya kunipeleka wapi? Mbona nimejua sasa? Viongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, watu tunafahamiana, tunazungumza. Huu ukatili wa kutamani maisha ya mtu mnautoa wapi? Sasa gani nimefanya? Sasa gani nimefanya? Uoga wenu unatoka wapi? Mimi ni muongo na potosha. Kwa nini msije na hivyo vifungu? Mimi na koti vifungu ninapowaambia. Kwa nini mnakuja na bunduki? Hiyo bunduki iko kwenye section ngapi katika hizo sheria? Mimi nazungumza hoja za kisheria, wewe unakuja na kufuna mbwa. Mbwa akining'ata mimi itakuwa imekuwa iga. Ukinivunja shingo kwa kumfu utakuwa umeiokoa nchi. Ni lini mtatofautisha mahaba yenu ya kulinda vyeo na mahaba ya nchi? Niwaombe Watanganyika, kama mtashindwa kutoka kutuunga mkono tarehe 9, Sisi tutanawa mikono, lakini tutakuwa tumeifanya kazi yetu. Kwa hiyo niwaambie, acheni hofu, tokeni namna muwezavyo. Vaa t-shirt nyeupe, wasapika. We are tired. Hatuwezi kuacha nchi yetu ichezewe namna hii. Mimi niwaambie kabisa, tunaweza tukamlaumu Magufuli kwa mambo mengi, lakini katika jambo ambalo licha ya kwamba tuna mambo mengi tofauti tunapomtazama, lakini katika jambo ambalo tumwangalie na kumshukuru, na leo mimi nataka kusema ni penalty aliyotupa dakika ya 90 ni hizi sheria mbili. Magufuli alikuwa akiamini kwamba hizi rasilimali zinatakiwa zimilikiwe na wazawa ndani ya nchi. Na nyinyi watu ambao mlikuwa mnaamini katika Magufuli na msimamo wake, hamna namna pekee mnayomdhalilisha kama namna mnavyofanya sasa, kukimbilia vyeo na teuzi. That is the first and betrayal mnayoifanya. Yaani, namna ya kumwenzi yule mnayempenda ni kusimamia msimamo wake. Huwezi kumwenzi Yesu kwa kuungana na shetani, unamwenzi Yesu kwa kuungana na kulisoma neno la Mungu na kulishika, kwa sababu yeye alisema yeye ndio njia, kweli na uzima. Huwezi kumwamini na kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuikashifu dini ya Kiislamu na kuikashifu Qur'an tukufu. Lazima ukubali kwamba Qur'an ni neno hai la Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi it is vice versa. Mnajidai eti mnamwenzi, mnampenda Magufuli, mnashangilia kugawiwa tuvyo twa uongo uongo ili kufubaza harakati. Utakuja kusimama hata wote mkikaa kimya, baada ya miaka 100, siku watoto wetu na wajukuu wanalia baada ya ukoloni mpya tuliouleta sisi baba zao kwa uzembe, uovu na ubinafsi, watafukua, watapitia hizi makala za Maria Space, watapitia Clubhouse, wataona kwamba kuna baadhi ya watu walizungumza, lakini wenzao hawakuwasikiliza. Nataka kuwaambia Watanzania, kama hatuwezi kuungana kwenye madai haya ya katiba, hatuwezi kuungana kupinga IGA, hatuwezi kuungana kupinga unyanyasaji wanaofanyiwa Wamasai pale Loliondo na Ngorongoro, hatuwezi kupinga unyanyasaji wanaofanyiwa wafugaji Mbarali. Juzi ameuawa kijana, wanafukia fukia tu. Mtu kakamatwa na vipande 12 vya swala anafungwa miaka 22, lakini kijana pale kauawa kama ngedere tu, nobody cares. Nini kitatufanya tuamke? Nini kitakachotufanya tuungane? Nini kitakachotufanya tulie? Leo hii unaenda mpaka kuna mtu unakuta mtu anakukebei. Tuko busy tunaposti Simba na Yanga, tuko busy. How can we have luxury, brother? Tunafanya luxury. Tunafanya analysis ya nchi yetu tunakwenda. We have that time. Soft issue, lakini niwahakikishie ndugu zangu, tusipoungana katika hili tutajimaliza katika hili. Viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya kisiasa, viongozi wa NGOs, viongozi wa CBO, ndugu zangu, tuache kujificha kwenye viota hivyo tukifikiri tuko salama, eti hatutaki kutikisika, serikali itatuona. When it is too late, hata sehemu ya kujificha na kujihifadhi haitakuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niishie hapo, na hayo ndio yawe maoni yangu, lakini kwa kweli niseme situation, my security is not good, kwa sababu lazima ni connect dot yapo vya kunizuru na yale yanayoendelea, lakini niseme kwamba sitayumba, sitababaika, sitatetemeka. If it will mean to die, let the death come, kama Mungu ameandika, lakini lazima nichukue tahadhari. Sitasema eti kwa sababu Mungu yupo mimi I expose myself. Mimi nia yangu ni kuhakikisha IGA imefutwa. Nia yangu ni kuhakikisha kama ni uwekezaji unafanyika, ufanyike uwekezaji wenye kujali maslahi ya, kama uwekezaji wa kudai maslahi ya umma. Lazima tuzilinde mali za umma, zisimamiwe kwa utaratibu, kwa sheria na kanuni tulizojiwekea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.